Kwa majina naitwa Neema Thomas.
Ndiyo Neema, karibu.
Shamba langu mimi limeingia kwenye mgogoro.
Mgogoro gani mama?
Ndugu mheshimiwa, naomba nieleze kwa ufupi ilivyokuwa.
Kwanza wapi na wapi ipo hiyo?
Shamba liko hapa Homboza Mwawa.
Una ukubwa gani?
Ile shamba mimi nilipouziwa niliuziwa kwa mita.
Nani alikuuzia?
Niliuziwa na Kalunda Adamu Salehe.
Jamani, Karunda Adamu mnamjua? Karunda mnamjua? Haya, wakati unanunua shahidi wako alikuwa na nani?
Shahidi wangu mimi nilichukua mwanasheria pamoja na serikali ya kijiji ilinisaidia kwenye
Mwanasheria ulimtoa wapi?
mwanasheria wangu mimi peke yangu ambaye nilimtafuta.
Ah, unafanyaga naye kazi?
Ndio.
Haya, mwenye kiongozi wa kitongoji alikuwa nani?
Na alikuwa Matayo ndo mwenyekiti.
Matayo, unanifahamu hiyo? Tuendelee.
Shamba hilo nilivyolinunua, alinunua mume wangu, lakini mimi ndo nilikuwepo pale shambani kwa ajili ya usimamizi wa usafi. Siku hiyo nikiwa hapo shambani alitokea babu mmoja anazunguka mipaka ya shamba lile. Nikamuuliza, we babu, ili shamba unalolizungukia wewe ni nani? Akaniambia ile shamba yeye kanunua kwa mzee, mtoto wa mzee Mbwenge ambaye anaitwa Siasa. Nikamwambia na mimi ile shamba pia nimenunua. Ikabidi nichukue simu nimpigie mjumbe wa nyumba kumi ambaye alikuwepo siku hiyo katika usimamizi wa kununua lile eneo. Nikamwelezea, akaniambia inawezekana hao ni matapeli, wewe endelea, kwani kuna simu yote umepata ofisi ya kijiji au barua? Nikamwambia hapana. Nikaendelea na usafi. Baada ya kama wiki nikapigiwa simu na mwenyekiti, akaniambia unatakiwa kufika eneo la ofisi ukiwa na dokumenti zako kwa ajili ya uhakiki, tujue ile eneo liko wapi na umeuziwa na nani. Nikafika eneo la ofisi nikiwa na dokumenti zangu. Hata yule ambaye tulikuwa na mgogoro naye ambaye nilimuuliza wewe ni nani, nilimkuta. Nikakaa pale ofisini tukasubiri kuitwa. Lakini mwisho wa siku yule babu ambaye tulikuwa alileta mgogoro huku kwamba nimevamia shamba lake akaondoka akaniacha. Ofisi pale ikaniambia kama ameshaondoka basi na wewe nenda, kwa nini ameondoka wakati yeye ndo aliyeleta mashtaka? Nikaondoka, nikaendelea na shughuli zangu. Mwenyekiti akaniambia endelea na shughuli zako unazoendelea shambani kwako. Mwisho wa siku nikakaa kama miezi miwili, nikapigiwa simu na mjumbe wa nyumba kumi. Akaniambia Neema, unashtakiwa, barua yako iko hapa kutoka kata. Nikamuuliza mjumbe, kumbukeni aliyenunua ile shamba ni mume wangu, lakini sio Neema. Kwa hiyo nitashtakiwaje mimi wakati aliyeandikwa kwenye document ni mume wangu ambaye ni Cosmas? Mimi Neema ni mke wake tu, ni upande tu wa usimamizi wa pili na nilikuwa nasimamia tu shambani. Akaniambia haina shida, we nenda. Nikafika eneo la ofisi ya baraza la kata. Nikafika pale wakaniambia unashtakiwa umevamia eneo la mzee Jape. Nikamwambia mimi sijavamia ile eneo, alinunua mume wangu na mume wangu kwa sasa hayupo, yupo kikazi. Amenituma nije nisikilize. Ile ofisi wakaniambia sawa, basi tugee barua inayoelezea kwamba mume wako amekupa usimamizi wa muda, akirudi ataendelea na kesi. Nikarudi nikamwambia mume wangu, akaandika barua. Niliporudi pale nikawaletea barua. Baada ya wiki mbili lile baraza likanipigia simu, ambaye alikuwa katibu wake pamoja na mwenyekiti. Neema, unaishi wapi? Mimi nikamwambia naishi Chanika. Akaniambia tunaweza tukakutana tuongee. Nikamwambia ndio tunaweza, kuna shida gani? Wakafika wakaniambia njoo paka kituo cha daladala cha Homboza. Nikaenda. Nimefika pale wananiomba rushwa. Wakaniambia inawezekana ile shamba ni haki yako na tumechunguza tumeona una haki sawa na dokumenti zako zimeshathibitika. Kwa hiyo inaonekana shamba utapata. Kwa hiyo tusaidie ili tumkandamize yule mzee. Mimi nikamwambia hapo sitoweza kufanya chochote kwa sababu mimi ni msimamizi tu. Nitamwambia mume wangu kama ataweza kufanyaje kuwasaidia hicho mnachokitaka. Nikamwambia mume wangu, mume wangu akaniambia hapana, hatuwezi kutoa rushwa aina yoyote kwa sababu ile ni haki yetu, tumenunua na nyaraka zote za serikali ya kijiji tunazo. Hata iweje leo wanasema shamba sio letu. Wewe wasikilize mpaka mwisho, nikifanikiwa kutoka kazini.
Ya kuiendeleza. Lakini nikaa nikienda pale baraza wananikandamiza tu, hawawezi kuongea na mimi, sijai kuona document aina yoyote ya yule babu, lakini za kwangu walizichukua. Mwisho wa siku ya kesi wakasema babu umeshinda, wakatuambia tutoe 50,000. Na pale kwenye baraza nilienda na aliyeniuzia nikamtafuta, akaambiwa aje, tukaenda naye. Lakini yule aliyeniuzia pale akaambiwa eneo sio lako, eneo hilo utakuwa umetapeli. Tukatoa hela tukaenda eneo la shamba, wakakagua, wakarudi wakampa yule baba go ahead kwamba ile shamba ni la kwako, wewe endelea, fanya tunachokitaka. Nikaenda wakanipa barua ya kwenda Kisarawe. Nilipofika Kisarawe kule wakaniambia rudi kule, wewe sio ulioshtakiwa, hatutaki jina lako, tunataka aliyoko kwenye document. Nikarudi hapa nikawaambia aliyoko kwenye document kule wamesema sio mimi, natakiwa muandike document nyingine. Wakawa wananizungusha zungusha pale, sikupata mwafaka. Nikarudi kwa mwenyekiti, mwenyekiti akawa anajua pamoja na mtendaji, akaniambia basi hili swala lenu inabidi mnisimamie niende huko mbele. Kwa hilo shamba nimeambiwa mimi nina mgogoro na nina haki zote na document za ofisi zote za kijiji ninazo.
Ndo huyo mzee.
Sio mzee babu.
Babu ndo wewe.
Ndo mimi.
Salamu aleikum.
Acha.
Sasa babu, sikiliza basi.
Bismillahirrahmanirrahim. Naam bwana. Naam bwana.
Huyo binti unamfahamu
Namfahamu.
na umesikiliza alichoongea.
Nimesikiliza.
Naomba kwa ufupi sana.
Haya, mimi Hamisi Aljape nakaa Segerea, lakini kwa mujibu wa taarifa zao mimi nimeshakufa.
Asubiri kwanza babu, twende taratibu. Huwezi kufa, una afya nzuri hivi.
Taarifa za
Asubiri kwanza, twende taratibu, wala usiwe na hofu.
mauziano ya hawa watu mimi nimeshakufa.
Asubiri kwanza babu, usiwe na nani, taratibu tu, wala usijali. Wewe ni mkazi wa wapi?
Mkazi wa Segerea.
Sio Kisarawe.
Segerea ndo nakaa.
Haujanijibu swali, sio mkazi wa Kisarawe.
Sio mkazi wa Kisarawe.
Tuendelee. Naomba kwa ufupi sana. Hilo eneo huyo binti anasema mnyang'anya, ni lake sio lake?
Nimenunua 2001.
Naam.
Mimi nimenunua 2001 kwa mzee Omar Hamisi Kilimila.
Ulinunua kwa nani? Yuko wapi?
Yeye kafariki 2016.
Wakati unanunua nani alikuwepo?
Alikuweko mtoto wake, alikuweko Kombe,
Kiongozi gani wa kijiji wa kitongoji alikuwepo wakati unanunua?
viongozi waliokuweko wengi wameshafariki.
Kwenye dokumenti zako ziko wapi?
Dokumenti sijaja nayo, lakini zipo.
Naomba zipo. Ulinunua shilingi ngapi?
Nimenunua shilingi 60,000
Mwaka gani?
2001.
60,000. Shamba lina ukubwa gani?
Eka 3.
Eka 3. Naomba ulete nyaraka zako kesho asubuhi saa nikupe muda wewe, unataka ulilete saa ngapi hizo nyaraka?
Sawa. Si wewe tu wasaa wako.
Wewe niambie.
Labda saa 7 nilete.
Mchana. Haya. Mtendaji, hebu angalia nyaraka za huyu dada. Nani alisaini? Babu wote waliokuuzia viongozi wote walishakufa.
Sio wote.
Wapo wangapi?
Wengi wamefariki.
Waliosaini dokumenti yako.
Nafikiri utaiona kesho inshallah.
Babu, naomba nijibu nachokuuliza. Waliosaini dokumenti zako akina nani wapo?
Siwakumbuki.
Wakumbuki?
Siku nyingi. Toka na miaka 40 mpaka sasa hivi na miaka 65.
Sume, ina maana ni zaidi ya miaka 20. Wewe sasa naambia umenunua 2011.
2001.
Hizo zake ni fake.
Huyu kanunua mwaka huu mwezi wa pili.
Na dokumenti zako unazokuja nazo zote zimethibitishwa na uongozi.
2001.
Za huyu hapa zimethibitishwa.
Sawa sawa,
Usipotokea kesho tunamkabidhi huyo dada eneo.
haina tatizo.
Na tukimkabidhi hutakiwa hata kupita karibu ya ile eneo.
Sawa sawa.
Saa 7 kesho Mwampashi. Yule mzee anakuja kesho ofisini saa 7. Naomba uje saa 4, saa 7 kuna shughuli. Dada, saa 4 uje kesho, unamuoa uchukue namba ya uje, uchukue namba ya huyu hapa. Kwenye halmashauri afisa ardhi saa 4 asubuhi. Mwampashi, angalia kama yule mzee nyaraka.